Hello, hello, na kukaribisha sana katika channel hii ya Rita Finance ambapo tunazungumza masuala mbalimbali ya fedha pamoja na ya kijamii, na series hizi zinakujia katika lugha ya Kiingereza pamoja na katika lugha ya Kiswahili. Episode hii ya leo inakujia katika lugha adhimu ya Kiswahili. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, karibu sana, na kama huja subscribe, tafadhali fanya hivyo, subscribe katika channel hii ya Rita Finance. Share video hii vile vile na marafiki zako, washikaji wenzako, wanafunzi wenzako, wafanyakazi wenzako, wapendwa wako na mtu yoyote yule ambaye unadhani atanufaika na mafundisho yanayotolewa katika channel hii. Usisahau basi kulike pia hii video na kubonyeza kile kitufe cha kengele cha notification ili uweze kupata taarifa pale ambapo tuna upload video mpya katika channel hii. Jina langu mimi ni Rita JL. Karibu uungane nami katika episode hii ya leo. Episode hii ya leo nimeipa kichwa kinachosema mikono yenye nidhamu ya fedha ni mikono mizuri. Mikono yenye nidhamu ya fedha ni mikono mizuri. Kuwa na nidhamu ya fedha ni siri ya watu waliofanikiwa, kwa maana fedha ni kama vile inakuwa ina mabawa na ni rahisi kuruka, hivyo tunahitaji kuwa na nidhamu ya fedha katika kuitumia. Tuendelee kujikumbusha ile nukuu ya Brian Tracy ambapo tulisema hapo awali katika episode zilizotangulia kwamba alisema kuwa ni vigumu kupata pesa na ni rahisi kuipoteza. Ilinde kwa uangalifu. Ni vigumu kupata pesa na ni rahisi sana kuipoteza. Ilinde kwa uangalifu. Sasa katika kulinda fedha tunahitaji kuwa na mikono yenye nidhamu ya fedha. Idowu Koyenikan, huyu ni mwandishi wa masuala mbalimbali ya fedha kutoka barani Afrika, ambapo ameandika nakala mbalimbali kutoka kuhusiana na mambo ya fedha, na katika moja nakala zake anasema kwamba pesa inapotambua kuwa ipo kwenye mikono mizuri inataka kukaa na kuongezeka. Pesa inapotambua kuwa ipo kwenye mikono mizuri inataka kukaa na kuongezeka. Hivyo mikono mizuri ni mikono ile ambayo ina fadhila ya kiasi katika kutumia fedha. Ukumbuke kwamba unapofanya miamala ya kulipa pesa kwa kupitia simu yako ama ya kuchanja kwa kutumia kadi yako ya benki ama kwa kutoa kwenye ATM, mikono yako ndiyo inayotumika miamala mbalimbali. Sasa ni vizuri mikono yako wakati inafanya hii miamala iwe na fadhila ya kiasi. Katika kusisitiza umuhimu wa kuwa na kiasi katika matumizi ya fedha, John Locke alilinganisha kipato na viatu kwa kusema, kipato chetu ni kama viatu. Vikiwa vidogo sana vinatubana na kutuumiza, lakini vikiwa vikubwa sana vinatufanya kutembea vibaya na kuteleza. Kipato chetu ni kama viatu, vikiwa vidogo sana vinatubana na kutuumiza, na vikiwa vikubwa sana vinatufanya kutembea vibaya na kuteleza. Hivyo ni muhimu kuwa na kiasi. Sasa pale ambapo umepata kipato chako, matumizi yako usiyatumie sana uka overspend pesa yako yote na kushindwa kupata fedha kwa ajili ya ku save, kwa ajili ya kuweka akiba, kwa ajili ya kuwekeza, kwa ajili ya kutoa, kwa ajili ya kulipa zaka. Hakikisha matumizi yako ya fedha yanakuwa na fadhila ya kiasi, yasipwae. Usitumie fedha zako vibaya kama vile kiatu kinavyokuwa kikubwa kinakuwa kinakupwaya. Hii ni ujumbe ambao John Locke alituambia katika nukuu zake. Benjamin Franklin naye ambaye ni muasisi wa taifa la Marekani, the founding father of the United States. Huyo Benjamin Franklin alizaliwa tarehe 17 Januari mwaka 1706 na kufariki tarehe 17 Aprili mwaka 1790. Alinukuliwa akisema kwamba uwe makini na gharama ndogo ndogo, sehemu ndogo inayovuja huzamisha meli kubwa. Uwe makini na gharama ndogo ndogo, sehemu ndogo inayovuja huzamisha meli kubwa.
Sasa yale matumizi yako madogo madogo ambayo huwa unayafanya kila mara, mwisho wa siku ukiyajumlisha unakuta umetumia fedha nyingi sana ambazo yamkini ungetumia kwa kiasi ungeweza kupata fedha nyingine kwa ajili ya kuwekeza au kwa ajili ya kuweka akiba. Sasa tuendelee kuwa na nidhamu yetu ya fedha na msingi wa matumizi ya fedha uwe kwamba unaelekeza fedha zako nyingi katika needs, yale mahitaji ambao ni food, shelter and clothes. Yani chakula, malazi pamoja na makazi. Yes. Mahitaji tukumbuke ni yale ambayo ni lazima wewe uwe nayo ili maisha yako yaweze kuendelea. Sasa tujifunze katika episodi hii, key takeaway, mikono yako iwe ni ya fadhila wakati wa kutumia fedha. Asante sana kwa kunisikiliza katika episodi hii ya leo. Mimi ni Rita JL na tuungane tena katika episodi nyingine. Endelea kufuatilia series hizi za Rita Swahili Series na pia zile series zinazokuja katika lugha ya Kiingereza. Asante na Mwenyezi Mungu wa mbinguni akubariki sana.